الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، ثم الصلاة والسلام على نبينا Muhammad Mustafa صلى الله عليه وسلم. معاشر المسلمين، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى، لا مفاز إلا لمن اتقاه سبحانه وتعالى. أيها المسلمون، أدعوكم في هذه الليلة المباركة في قوله سبحانه وتعالى حيث قال: وجزاء سيئة سيئة مثلها ومن عفا وأصلح فأجره إلى الله، إلى آخر الآية. ويقول صلى الله عليه وسلم في حديث الذي أخرجه الإمام مسلم، يقول صلى الله عليه وسلم: ما زاد الله عبدا بعفو إلا عزة. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza na kuhusieni pasi na kuisahau nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyotangulia kusema wengine. Ndugu yangu katika iman, na kuiteni katika huu muda mchache na mtukufu juu ya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema: wajazau sayyiati sayyi'atun mithluha faman afa wa aslaha fa ajruhu ila Allah, kwamba malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake, lakini yule mwenye kusamehe na akapendezesha ujira wake ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo baadhi ya ulama wamefasili kwamba amali tatu hazijulikani malipo yake ila anatambua Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhukira fiha, lakini ikatajwa hii mada pia ndani yake kwamba yeyote mwenye kusamehe kisha akapendezesha ujira wake ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tunaposema kusamehe na kupendezesha katika huo msamaha, labda tunakuwa tunakusudia nini? Makusudio yaliyokusudiwa hapa ni Muislamu kusamehe pale atakapokuwa amekosewa, lakini baada ya kusamehe akawa amependezesha, akawa kasamehe moja kwa moja, hana kinyongo ndani ya nafsi yake, basi ujira wake mtu huyu ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo Allah amesema mwenye kusamehe na kupendezesha ujira wake ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hadithi pia niloitanguliza kwenu katika hilo hilo swala, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hazidishi mwanadamu au mja katika kusamehe kwake ila ni utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutokana na muda tuliokuwa nao, kwa haraka haraka tuiangalie pia hadithi inayoendana hapa aliyoipokea al-Imamu Bukhari wa Muslim katika vitabu vyao. Anaelezea Maelezo yalikuwa marefu, lakini tumechukua baadhi ya sehemu ambazo sisi zinaweza kuendana na mada yetu. Alimamu anasema ya kuwa aligombana ama alikosana Bilali ibn Rabah pamoja na Aba Dharr. Makosa haya yalitokana na kipindi ambacho walikuwa katika kutoa rai. Baadhi mufassirin wanasema ya kuwa ilikuwa ni kipindi ambacho wanatoa rai namna gani ya kushinda vita, lakini vile vile wengine wanasema ni kipindi ambacho zilikuwa zinatolewa rai katika kikao hicho namna gani mambo yao yatasonga. Baada ya Bilali kutoa rai yake, faqala Aba Dharr, Abu Dharri akasema kumwambia Bilal, hatta anta yabna sauda, kiasi ambacho Bilali kafanywa ni mnyonge ama ni mdogo, akaambiwa mpaka wewe mtoto wa cheusi unatoa rai katika haya. Faghadaba Bilal washtaka ila Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Jambo hili likamkasirisha, likamchukiza Bilal. Hata sisi tunazo tabia, mwenzako mkikosana kidogo utakasirika kipindi ambacho mmepishana kauli. Akashtakia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad akasema kumwambia Aba Dharr, una nini wewe Aba Dharri, au una chembe chembe za ujahilia katika nafsi yako? Kwa maana hiki ulichokifanya ulifikiria ama umeamua kutoa tu maneno katika mdomo wako? Aba Dharr akagundua kuwa kamkosea Bilali ibn Rabah, fabaka kadhalik. Aba Dharri naye akaanza kulia mbele ya Mtume Muhammad na mbele ya Bilali ibn Rabah, kiasi ambacho alilia mpaka akaanguka chini. Kisha akasema kumwambia, wallahi, na hapa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, sitanyanyua uso wangu ambao kwamba nimeugalagaza hapa chini mpaka ukanyage kanyage, au kwa lugha nyingine tunaweza kusema mpaka ufanye kile unachokitaka ili uridhike, unisamehe. Kwa sababu gani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanafanya hivi? Au wanataka msamaha? Bilali ibn Rabah kwa kujua ni mtu, ni mwanadamu ambaye kakosea, kwa sababu sote tunafahamu kamilifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, wengine sisi tupo na mapungufu mengi. Bilali akamwambia, na ukanyagaje uso ambao unamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala? Nawezaje mimi kuukanyaga huu uso? Kiasi ambacho anamwambia maneno haya sawa na kumwambia mtu nimekusamehe wala usione tabu. Pale pale mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakakumbatiana, wakapeana furaha zilizokuwa nyingi, kiasi ambacho kila mmoja kaondoa chuki ama maneno katika nafsi yake. Tunarudi katika jamii zetu, ndugu Waislamu, ni wazi kabisa mwanadamu, ikiwa wewe umetokea kumkosea mwenzio au umekosewa, hapo ndipo mwanadamu hutamani lao angekuwa aimiliki dunia, lao angekuwa ni mbunge au ana cheo chochote, akamdhalilisha huyu ambaye kwamba akamkosea. Lakini si desturi ya masahaba, si desturi ya wema ambao kwamba sisi tunawafata. Mwanadamu hutamani hivyo, hasa katika zama zetu tulizokuwa nazo. Alitambua nini Aba Dharri? Anajua kuwa Bilal ubaya ni ubaya mfano wake, angetaka kumfanyia ubaya hamna mtu angemuuliza, kwa sababu Abu Dharri kajishusha mwenyewe. Na ndo tukashauriwa, ukigundua umemkosea mwenzio, umemfanyia makosa, basi jishushe, kwa sababu wapo watu wengine anapofanya makosa hata ile nguvu ya kujishusha Ya kuwa mpole hana. Lakini Aba Dharri akajishusha. Nini? Bilali anategemea kuwa namna ya kusamehe na kupendezesha katika nafsi ya mtu moja kwa moja, haupatikani ujira katika hii dunia ila Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kulipa ujira huu. Lakini vile vile tunaweza kutoa mfano kwa al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala alayhi. Kipindi cha Mu'tazila watu wanadai kuwa Qur'ani ni kiumbe, si maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imamu Ahmad akasimama na kuitetea Qur'ani na kusema hapana, Qur'ani ni maneno ya Allah, si kiumbe. Na baadhi ulama wanasema Imamu Ahmad huwa al-Imamu sunna. Imamu Ahmad anatambulika kama imamu wa sunna. Aliteswa sana na kuangaishwa. Sasa kipindi ambacho umri wake umeenda, hawezi hata kunyanyuka, akaja mtu akagonga mlango katika mlango wake. Akaja kijana akamfungulia, kisha akamuuliza, karibu. Anasema baba yupo? Yupo. Akasema kumwambia, mimi ni katika watu ambao nilimtesa sana kipindi kile katika gereza, basi mwambie nimekuja kuchukua msamaha anisamehe. Kijana akafura, au tuweza kusema kijana akapanik, yaani ulimtesa baba yangu, ulimpa vikwazo vilivyokuwa vingi, hii leo unajileta. Kama kijana akaenda kumpa taarifa baba, akamwambia kuna mtu kaja hapa, lakini alivyokuja anadai alikutesa sana, sasa kaja kutaka msamaha. Yaani kijana alienda kwa baba yake kiasi vile anataka baba yake amruhusu, mfanye chochote unachotaka. Kabla hata hajamaliza maneno, Imamu Ahmad akasema kumwambia, mwambie nimemsamehe duniani na kesho akhera. Kijana akashangaa, baba unamsameheje mtu ambaye hii leo kajileta kiasi ambacho anatamani aachiwe yeye akabiliane naye? Unamsameheje mtu kama huyu? Sema mwambie maneno nilokuambia. Hapa tunaona namna gani wale tunaowafata si katika masahaba, ulama wote waliotangulia walikuwa wanatambua kwamba jambo la kusamehe na kupendezesha katika nafsi yao ni jambo ambalo halina ujira ila analipa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kitabu kitukufu, wala tastawi alhasanati wala sayyi'a, haulingani ama haufanani. Ubaya na uzuri ni vitu viwili vinatofautiana. Idfa billati hiya ahsan, fanya wema kumlipa kwa uzuri yule aliyekufanyia ubaya. Mpaka mwisho wa aya anasema waweza kusamehe ikawa kana kwamba mkawa tena marafiki wakubwa. Na tabaan wapo watu ambao wanakoseana, lakini wakirudi katika suala zima la kuombeana msamaha wanarudi kuwa na mahusiano yaliyokuwa mazuri. Hivi hii faida sisi hatuioni? Na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akifanya hivi si kwa masahaba zake, si kwa watu ambao ni kando, yuwatoa msamaha. Lakini sisi nyoyo zetu ni nzito. Mtu akitolewa neno hawezi kuvumilia, yuwataka naye arudishe neno. Akifanyiwa ubaya mtu hawezi kuurudisha, hawezi kutulia kwa ule ubaya akasubiri. Lakini kama nilivyotangulia kusema, ikiwa mwanadamu Muislamu mwenye imani ya kweli utagundua makosa yako kwamba hapa nimekosea, basi jirudi. Huu ndio taratibu za Uislamu, ndugu Waislamu. Lakini vile vile katika suala zima la watu kusamehe ni pale mtu anapokuwa kakosewa akazimiliki hasira zake, akazituliza hasira zake, pale inakuwa ni rahisi kusamehe. Sisi ni mashahidi katika miji yetu ama sehemu mbalimbali tunazopita, waweza kumkosea mtu lakini ukawaza hivi, yule hata kama ninaenda kumuomba msamaha nitaanza vipi? Kwa sababu yupo na hasira mbaya, hawezi kuzituliza hasira zake.
Na wengine kabisa unatambua, nikienda kumwomba msamaha hapa sitapata salama. Basi tusiwe watu kama hao, ndugu zangu Waislamu. Tuwe ni watu ambao tunaiga wale wema walokuwa wametangulia katika mienendo yao na vitendo vyao. Lakini vile vile sisi tupo na tabia ya mtu anapomkosea Muislamu mwingine akakosa kujishusha, basi Waislamu hawa wanahamana, au Muislamu huyu anamhama huyu. Wengine vitu vidogo vidogo, hata baadhi ya wanamume kutoa talaka kwa wake zao, vitu vidogo vidogo, mtu hafikirii kiasi ambacho angetoa msamaha akasamehe akaachana nayo, ni jambo ambalo lingeendeleza uhusiano wao katika ndoa waliokuwa wameipata. Lakini yupo mwanaume mwingine hawezi kujishusha, au mwanamke pia hawezi kujishusha, lakini vile vile inakuwa ni ngumu kwa mtu kama huyu kupata msamaha. Mtume Muhammad pale aliposema la yahillu muslimin, haifai ama haijuzu kwa Muislamu kumhama Muislamu mwenzie ndani ya masiku matatu. Na sisi hii kawaida twaitumia, kwa sababu waweza kukuta mtu kachukiana na mtu fulani, wala haoni tabu. Pia akikuta safu imejaa, kuna nafasi, lakini mwishoni kuna hasimu wake, hawezi kukaa katika hii nafasi. Ugomvi nje ya msikiti umeletwa tena ndani ya msikiti. Na hizi nafsi zetu zimebeba mambo kama haya. Kwa sababu gani? Tumekosa hile nani ya kusamehe katika nafsi zetu. Ndugu Waislamu, tunatambua wazi kwamba mwenye kusamehe lakini akapendezesha katika nafsi yake kile alichokuwa amekisamehe, basi hapati ujira ila mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tupo na tabia katika suala la kusamehe, fulani waweza kukosana na fulani, akikosana na huyu basi hataki kumuona hata na ukaribu na rafiki yake. Hii tabia zimejaa kiasi ambacho mtu yamtadhaharisha, nikikuona upo karibu na fulani, mimi na wewe urafiki basi. Na hawa ni Waislamu. Lakini vile vile bila kupekecha maneno, hata katika madai waliokuwa wengi, hili jambo limekaa katika vifua vyao. Tuchukulie mfano ambao pia unatokana na al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu Ahmad katika wanafunzi wake, siku moja akakutana nao karibu na nyumba yake. Ina maana ni kipindi ambacho walikuwa wanamwijilia al-Imamu Ahmad. Akawauliza, nyie mnatoka wapi? Faqulna, anaelezea mwanafunzi wa al-Imamu Ahmad anasema, tukasema kumwambia Imam, ila majlisi Abi Quraidha, tunatoka katika kikao ama katika masomo kusoma kwa al-Imamu Abi Quraidha. Faqala al-Imamu Ahmad, al-Imamu Ahmad akasema kuambia wanafunzi wake, uktubu anhu, kiasi kwamba mtu anamwambia andika sana, jitahidi sana usome kwake, tafuta sana elimu kwake. Wakashangaa wanafunzi. Kwa nini wanashangaa? Akasema fa innahu yat'anu alayk, huyu al-Imamu Abi Quraidha lakini wakutukana, alafu unasema tuchukue elimu kwake, na sisi tunatambua kabisa al-imamu wakutukana, wakutusi wewe, hakuhitaji. Angalia busara za wema waliotangulia. Akasema al-Imamu Ahmad, qad bituliya bi, hakika huyu Abi Quraidha ametainiwa tu kwangu na Allah subhanahu wa ta'ala, walakin shaykhun salih wa alimun, huyu katainiwa kwangu mimi kunitukana na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini huyu Abi Quraidha ni shekhe mzuri na ni alim, hivyo chukueni elimu kwao. Hivi ndugu Waislamu, tunachukua mfano katika hili swala la mtu kutaka kukosana ama mtu hataki ukaribu na wale ambao kwamba wamekosana nao hata katika marafiki zake. Tunatoa mfano baadhi ya mashekhe, si wote, baadhi ya mashekhe.
Hata waumini wa kawaida unaweza kukutana naye akakuuliza jambo fulani, unatoka wapi? Tunachukua mfano kama huu, unatoka kusoma sehemu fulani, yani kwa shekhe fulani, alafu kakutana na wewe sasa anakuuliza unatoka kwa nani? Wallahi unashindwa hata namna ya kumtamkia unatoka kwa shekhe nani. Wallahi sio wote, lakini waliokuwa wengi hili gonjwa limewakumba, kwa sababu lau utatamka natoka kusoma kwa shekhe fulani, subhanallah, wallahu musta'an, huenda ukakikosa ama ukaikosa elimu kwa shekhe na kukutolea maneno kama ambayo labda waweza kukwambia kachukue kwake moja kwa moja, kwangu usije tena, na maneno kama hayo. Hili ni wazi wallahi, Waislamu, liko wazi kabisa katika hili. Atambue muumini wa kweli na Muislamu kwamba hazidishi katika kule kusamehe kwake muumini ila utukufu, kama ambavyo wamefanya maimamu walokuwa wametangulia, wamelitambua jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala katupa akili tupate mazingatio. Hii akili yabidi ibebe elimu, lakini unakuta Muislamu au mwanadamu akili imebeba tu hasimu na watu, akili yake imebeba tu ugomvi na watu. Waislamu, haya si mambo ya kubeba. Allah subhanahu wa ta'ala katupa nafsi, nafsi ambayo inatakiwa ibebe uchamungu, lakini nafsi hizi ukija kuzifungua, la ungekuwa na uwezo, kila siku mtu yuwabeba mambo ambayo hata hayana msingi katika haya mambo ya kukoseana. Ndugu Waislamu, tutambue wazi kwamba yeyote mwenye kusamehe na akapendezesha msamaha wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana ujira isipokuwa ni mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn al-Ali, huyu ni mjukuu wa mtoto, ni mjukuu wa Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Kipindi ambacho Ali mjukuu wa Ali ibn Abi Talib, siku ambayo alikuwa kajiandaa vizuri, kajipamba, ni wakati ambao anaelekea msikitini. Sasa ikawa yule kijakazi wake yuamwekea maji ili atawaze, anamwekea maji katika mikono na akatawadha. Ghafla tu lile kopo la maji ama kile kifaa kikaporoshoka kikajidunda katika matope na kuchafua nguo za Zainul Abidin, huyu Ali ibn al-Husayn ibn al-Ali radhiyallahu ta'ala anhu, kachafuka uso wa Ali ukajikunja, kakasirika. Huyu mtoto wa kike anagundua tayari hapa nimejichanganya ama nimekosea, sijui nitafanyaje. Ali ibn Abi Talib, Ali ibn al-Husayn ibn al-Ali, uso wake sasa umejikunja, na binti baada ya kugundua akampiga aya, walkadhimina alghaith, walkadhimina alghaith. Katika sifa za wacha Mungu ni wale ambao wenye kuzuia hasira pale wanapokasirika. Akamwambia kumwambia, kadhamtu ghaithi, nimeshiringi sasa, yani kiasi cha kuonesha katuliza hasira. Akamwambia nimepunguza hasira, lakini akamwambia pia, akaongeza wal afina anin nas, katika sifa za wacha Mungu na wale wenye kusamehe, kufanya msamaha kwa watu. Akamwambia afautu anka, katika hili lilotokea basi mimi nimekusamehe, sina shida na wewe kabisa. Walakini akamwambia mwisho, wallahu yuhibbul muhsinin, akamwambia taraktu hurra, taraktuki hurra, akasema kumwambia basi nimekuacha huru. Na huu ndio msingi ambao tunataka mwanadamu autumie. Huyu kamkosea kidogo, lakini baada ya kujua kampa aya na kazinduka, kutokana anajua uchungu wa aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tupo katika sisi Ambao wallahi lau mtu umpe hata aya za aina gani, zinaingia huku zinatokea huku, au zinaingia huku zinatokea huku, hawezi kuchukua mazingatio. Na lengo ya vikao vilivyokuwa hivi vitukufu, hata kwa wale wote waliotangulia, ni sisi tuweze kujitahidi kuyafanyia kazi yale yanayoongelewa. Lakini vile vile, ndugu Waislamu, katika suala zima ambalo linatukwamisha sisi tuwe tunachelewa katika kusameheana na kupendezesha al-ihtiram, sisi tumekosa heshima baina yetu. Hii ni wazi kabisa. Familia zinagombana, ndugu na jamaa hawaelewani katika mambo yao. Kwa nini? Imekosa heshima. Mdogo hamtambui mkubwa na mkubwa hamtambui mdogo, kiasi ambacho hata huyo akimkosea atampuzia, sema kaka ana nini? Au hata kama ni mkubwa sema kwani huyo atanifanya nini? Maneno kama haya. Mtume anasemaje? Laisa minna man la yarham saghirana wala yuwaqqir kabirana. Sivyo? Sivyo? Bado. Si katika sisi yule ambaye kwamba hamuheshimu mdogo wala mkubwa hamuonei huruma mdogowe. Hivyo sisi tukijifunza au kutoka hapa, mwanadamu ukawa unamheshimu kaka yako, ni baba yako, ni mama yako. Hata wazazi wamehtilafiana, wazazi baina ya watoto wao hawawezi kupatana. Mmoja kati ya kijana anakuambia mimi hata kwenye mlango wa mama siwezi kukanyaga. Kijana takriban miaka 20 25 kijana takriban miaka 20 25 anatoa story kwa wenzake, anasema mimi kwenye mlango wa mama siwezi kukanyaga. Kwa nini ndugu yangu? Anasema tumekusana, alafu mama anazingua. Ndo lugha za vijana, mama anazingua, ukifanya hiki kadha, ukifanya hiki kadha. Hivyo wazee wangu, vijana wenzangu, katika hili tunabidi tuchukue hatua katika suala zima la kusameheana. Ni jambo la muhimu sana sisi kusameheana, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema haupatikani ujira wowote hapa duniani kwa yule mwenye kusamehe, ila Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kutoa msamaha katika hilo. Niwaombe radhi pale nilipokosea, mnisamehe, lakini wale niliowacheleweshea muda wao pia Allah walipe kwa kusikiliza maneno yaliyokuwa mafupi na matukufu, na waongoze katika njia hiyo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.